Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuna tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mke wa MOJAY, namzungumzia Mina ambaye Mange Kimambi ametoka kusema kwamba sijui Mina ataweka wapi sura yake, na watu wengi kweli kweli wanasema kwamba alijifanya kimbelembele kweli kweli kuweza kumtukana GIGY Money na kwenda na polisi, akajikuta anajua kujibizana na GIGY Money, lakini ndio hivyo sasa GIGY Money na pamoja na MOJAY wameweza kupatana, na MOJAY anamposti kwenye page yake ya Instagram na anamuita malkia wa nguvu, anampenda manake. Kwa hiyo wanasema kwamba GIGY Money sasa nafasi yake imekuwa ya moto kweli kweli kwa MOJAY. Sasa huyu dada bana, baada ya kuzisikia zile taarifa za kwamba kina Mange Kimambi anasema kwamba hicho ni kielele chake, alikuwa anajifanya anajua anapendwa peke yake. Sasa kimemkuta GIGY Money pamoja na MOJAY wamepatana tena, mambo ni fresh. Ataweka wapi sura yake? Mina bana ameamua awajibu na akasema kwamba wale wote ambao mnasema kwamba eti nitaweka wapi sura yangu, hamjielewi tu, yani ni bora tu mngefocus na vitu vingine, mngefocus na kufunga na ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa, kwa sababu mimi kama ni sura yangu nitaweka hapa hapa nyumbani na mume wangu na familia na watoto wangu, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia alikuwa anatamani miaka mingi sana MOJAY pamoja na GIGY Money waweze kupatana. Kwa hiyo mnaposema kwamba nitaweka wapi sura yangu, mimi nitaweka tu hapa hapa nyumbani, kwa sababu anasema kwamba hakuna vita ya milele, hata Wapalestina watakuja kupatana siku moja, hiyo vita ambayo wanapiganaga iishe. Kwa hiyo acheni kuongeongea sana eti mimi nitaweka wapi sura yangu, nitaweka wapi, nitaweka wapi. Na anasema kwamba akaulizwa kwamba inasemekana kwamba MOJAY anaweza karudiana na GIGY Money na akawa rasmi kabisa, akafanya official. Akasema kwamba kikubwa tu ninachomwombea MOJAY, kama kweli anataka kurudiana na GIGY Money, kama anataka kurudiana na GIGY Money, basi naomba afunge ndoa, asifanye zinaa. Yaani maana yake afunge ndoa, na yeye anakuambia yuko tayari kumwandaa, yuko tayari kumnunulia kanzu kwa ajili ya ndoa ambayo atafunga na GIGY Money. Kwa mwanamke inaonekana kweli yuko vizuri sana. Kwa maneno hayo inaonekana pia amefundwa na pia amefundishika, kwa sababu mtoto wa Kiislamu anaamini kwamba sisi Waislamu ndoa nne, mwanaume kuwa na wake wanne ni kawaida. Ndio maana amesema kwamba yuko tayari, ila asiwe anazini, yani asiwe anaenda kutembea kwa GIGY Money kwa anapiga maniaje alafu anarudi nyumbani ameshamzagamua GIGY Money. Hicho kitu kwake Mina anasema kwamba hakimpendezi. Kama anataka kumuoa GIGY Money amuoe, na yeye atamnunulia kanzu na atamwandaa, atamfanyia kila kitu, atampendezesha ili akafunge ndoa na GIGY Money, lakini sio kwenda kudhini. Hicho kitu kwake anakipinga.
Kwa hiyo ni jambo zuri tu. Kwa hiyo mtu akikaa huko akiongea akisema sijui mimi nataka wapi sura sijui nini, mimi mwenyewe pia nimetaka iwe hivyo, yani muda mrefu kabla hata haijafika huko on public. Kwa hiyo wapunguze tu viherehere, wa focus na kufunga Ramadhani. Yani vita ya milele haipo, hata Wapalestina watakuja kupatana. Kwa hiyo hakuna vita tena. Kwa hiyo watu wanaosema sijui mimi nataka wapi sura yake, wao ndo hawana pa kuweka sura, kwa sababu sura pa kuweka nina naweka nyumbani kwangu na mume wangu na watoto wangu.
Wanasema huko mtandaoni kwamba kwa hii staili pengine MOJAY anaweza akarudiana na GIGY, labda ikitokea kweli, utaipokeaje hiyo?
Kikubwa aoe tu, asitende, asifanye zinaa. Nitafurahi na mimi mwenyewe nitaenda kumnunulia kanzu.
Okay.
Nitamwandaa mwenyewe, nitamfanyia groom.
Sasa amewajibu wale wote ambao wanasema kwamba eti atoka wapi sura yake, kina Mange Kimambi wote ambao wanamcheka, yeye anawaambia hana shida, hana noma yoyote. Wasema mke wa MOJAY amewajibu mnaosema kuwa ataweka wapi sura yake. Pia amesema yuko tayari MOJAY amuoe GIGY Money kuwa mke wa pili. Wasema huyo limemshuka bwana, tunajua sauti ya mtu mnafiki na mtu ambaye ameumia, mtu ambaye ameteseka, inaonekana kabisa hayuko sawa. Huyo akasema kwamba angetaka iwe hivi asingemshawishi mume wake waende polisi. Wanasema kwamba ameongea huku moyo wake unamuuma maskini wa Mungu. Sauti yake tunaonyesha hayuko sawa. Wasema bongo ukiwapa ruhusa umeisha. Wasema jeuri hiyo jamani hana, kwamba yeye wasema sisi ndo anajua kuna kufunga, mbona alikuwa anamtukana GIGY Money kama chizi. Leo hii ndo anasema kwamba eti tufunge. Tufunge nini wakati wewe umeshajaribia somo yako mwenyewe mwanzoni tu. Wasema anaongea tu jamani, lakini roho yake inamuuma sana tu. Wasema ni muongo huyo, na GIGY kasema utaaga mashindano muda si mrefu. Wasema hakana lolote haka jamani, roho inakauma, unachezea kuletewa mke wa pili. Tunajua hiyo jamani, unajiongelesha tu lakini moyo wako unakuwa unakuuma sana. Wasema nasema comment tu mimi jamani.
Wasema kwamba hiyo ni uongo bana, tunajua sauti ya mtu anataka kulia. Wewe mwanamke unaongea kama unataka kulia kabisa. MOJAY ndo kwa hivyo kasharudisha mpira kwa GIGY Money na bado utateseka sana. Wasema kumbe kelele zote zile ilikuwa ni wivu wa mapenzi, ila wanawake mpaka shetani anawacheka, ila MOJAY una kitu cha kipekee sana, sio bure. Wasema kwamba amepaniki huyu. Amepaniki kweli kweli. Asema nyie jamani, kwa hiyo alikuwa anatamani amani tokea zamani. Sasa kwa nini alienda na MOJAY nyumbani kwa Gigi na polisi? Na angekaa nyumbani akatulia akamwachia MOJAY habari za polisi. Kwa nini yeye mwenyewe aliambatana na MOJAY kwenda polisi ili iweje? Wasema kwamba yeye apambane na kulea mtoto, kupika futari na kufua majuba kama ni machafu. MOJAY na Gift wanapendana sana, bado sana kuachana watu wanapendana na wataendelea kupendana na utaumia mno. Kama unataka uweze kutulia na mume wako, basi usiingilie mahusiano yao, utateseka na utaumia sana. Wasema amlani shetani ataweza kashasha za GIGY Money, aolewe naye kabisa mke mwenzie atamweza. Gigi atampasua, atamuua mapema tu. Wasema kelele ya sura imemfyatuka maskini wa Mungu. Wacha Gigi alete mtoto mwingine ndio utajua kwamba wewe ulikuwa unaombea vita iishe au ulikuwa unaombea vita iendelee. Wasema jamani, mfamaji si alisema Gigi akizaa tena mtoto na MOJAY atamjengea nyumba, alisema atamlipia kodi. Wasema limemshuka ka bukta la nyumbani, ungetaka yasifike huko, usingeenda kwa waandishi wa habari na ujinga wako ukaanza kuongea ongea mambo ya kijinga kama hayo. Maskini wa Mungu, bado unaumia tu, na sisi tunakuona kabisa unateseka. Wasema anaogopa maana Gigi kashasema anazaa tena mtoto mwingine, kwa hiyo anajihami. Hata ikitokea kweli amesema amezaa na GIGY Money, atasema mimi nishasema toka kitambo. Wasema mavi haya, jamani, pole yako, najua unaumia sana. Sema nini? Vumilia tu, mwanaume ndo kasharudi kwa mke wake ambaye anampenda. Mke wa kwanza kuzaa na mume ndo mke mkubwa. Huyo kichaa, kichwa chake hakiko sawa. Huyo anasema kwamba salisema atalipa kodi, huyu mwambie kumbukumbu zake tunazo, apunguze kiranga, anakuja mjini kichwa kimejaa ujinga mtupu. Sasa tulia uone GIGY Money anakuja kunyoshea mume wako. Wasema aende zake huko, tunajua hajafurahia bana, hakuna mtu alowahi kufurahia ukewenza. Na Haji Manara tumeona amejaribu lakini ameshindwa. Ukewenza ni mgumu sana jamani, tukubali tukatae, ukewenza ni wa moto sana. Sasa mbona kama anasema hatukumwa, sikaandika nini hiki? Wasema adu, hii nchi haijui kuwa tuko kwenye mfungo, yaani watu tuko busy na umbea, utafikiri hatujafunga jamani. Da, jamani, Mwenyezi Mungu tunusuru na hizi mambo changamoto za dunia. Wasema katapatapa anadaiwa mkopo wa kausha. Jamani, dada watu wanateseka kweli kweli. Jamani, alisema MOJAY akirudi kwa Gigi yeye atamlipia pango la mwaka mzima au amejisaulisha? Kwa sababu aliposema Gigi akizaa na MOJAY mtoto wa pili atamlipia kodi mwaka mzima. Tuko pale tunangoja hiyo kodi ilipiwe. Maana alijua kujimaliza udada. Wasema nyie si moja, MOJAY anakuja anaanza kuona mtoto wake. Maskini wa Mungu, MOJAY kasharudi rasmi kwa GIGY Money na Gigi anamwambia karibu mume wangu, karibu uweze kuenjoy, kwa hapa ndo kwako. Hapa ndo kwake. GIGY Money anakwambia sasa hivi mambo ni burudani kabisa. Bwana, hizo comment za watu, comment hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.